Kwa sababu haya matukio yanatokea katika maeneo ambayo kuna viongozi ima wa serikali au viongozi wa dini. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tuna viongozi wetu wa kata. Kwa hiyo viongozi wetu wa kata tumewapa mikakati ya kushirikiana kwa karibu na vyombo vya ulinzi na usalama kufichua maovu yote, kufichua wale ambao wanafanya mambo haya, kwamba kusiwe na mambo ya kulindana. Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa kuthamini amani na kwa kuzingatia Tanzania ni kisiwa cha amani, siku ya tarehe 21 mwezi huu wa Septemba katika viwanja vya Karimjee, ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango tunamtarajia kuwa mgeni rasmi wa kongamano hilo. Ni siku muhimu ambayo Watanzania hasa viongozi wa dini mbalimbali tutaitumia kumuomba Mwenyezi Mungu atuondolee mitihani na mabalaa ambayo nchi yetu inaipitia sasa ya mauaji ya aina mbalimbali, matendo ya kikatili ambayo yanaendelea katika nchi yetu sasa hivi. Kwa kweli wa kuelekewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jeshi la polisi litusaidie, watusaidie kushikilia ile jalada vizuri, ili wale watu wawe nini, waongee ukweli wao. Tunalea maradhi.
Ni vijana wengi tu kukosa kazi. Vijana tu wako mtaani, asubuhi mpaka jioni wanashinda tu mtaani. Hiyo pia inasababisha kuingia katika masuala ya uhalifu. Ndio inatokea masuala ya uvunjaji, watu kuibiwa, ukosaji wa amani, kuvuta bangi mabarabarani, kutokana tu na vijana wengi kukaa mtaani bila kukosa kazi.